HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Mbele ya byose mango batwani tocha lumbaka lwa e ono imana hano na kila ejiji ekiwana ba de village. Emota kibula batuni bo inano anile nikiwa de classe loke msalangi weno mbuka G3 benu mikwechi. Sheta na imana hano ichangana na bilombo byose bya obakana meno mikwechi ono moto ekechiano ide village yoto alumiana mweno no mwechuliana. De village wa machala eu ngapata mwechi kule ndoko chake wa A14 iwaya benu mikwechi. Obiyo mbele ya byose nishimota kantango shekanyinya dezone wetu mangwana bana enwa yanatenda obanda nono mwechi. Shekenena dezone.
Benu malilo malilo lunge. Kwa kukomboa muda, vinawezekana nitatoa hotuba ya kijiji pamoja na zone. Ukiwa na swali utanifuata. Malilo, niseme kwamba mbele yangu kuna jeneza, na jeneza hii ni ya mama yetu Angaje. Tumpe heshima tafadhalini, tusimame angalau dakika moja na tutulie kimya. Wewe uliye chini simama. Tutulie kimya sasa angalau dakika 30. Tutulie. Malilo, naamini kila mtu anapokuwa akiishi ana sifa zake, na kama kijiji cha G3 tuseme tungekuwa na nafasi eti ya kupiga kura na watu wengine kwenye kijiji hichi, Angaje asingefariki, wengine wangekufa. Ninawajua kwa sababu kuna watu wanaishi si msaada kwa familia wala kwa nini, matusi, kuiba nini. Mama yetu alikuwa mtu wa watu, ili atuongee kwa sababu watu wengi huwaga wanaongea, mtu akishakufa huwaga anapambwa sana. Nimefanya miaka 3 kwenye uongozi wa kijiji cha G3, sikuona kesi ya Angaje. Alikuwa mcheshi sana, na sikusikia kwenye masikio yangu mimi Angaje anagombana na mtu fulani. Lakini ni masikitiko sana maktaba kama hizi kutuondoka. Malilo, zone ya 7 tuna masikitiko, G3 tuna masikitiko. Yametokea, hakuna la kufanya. Hilo lilikuwa la kijiji. Naingia kwenye zone. Maadili yanazidi kuporomoka. Maadili yanazidi kuporomoka. Na katika kuporomoka kwa maadili kunasababisha watu waone kila kitu kuwa cha kawaida sana. Na tukisema maadili, watu wanafikiria tu mambo ya sherehe au mchiriko. Lakini mambo ya maadili ni pana zaidi. Ila hapa nitaongelea machache kufuatana na muda. Lakini pamoja hilo, Mama Angaje amefanya siku 2 humo ndani, lakini sasa hivi saa 9, na hili kama zone tulilikataa sana. Kuna mtu ana heshima yake, inatakiwa azikwe kwa nini? Kwa heshima. Lakini wakati hali ilipogeuka hapa, niliona ibada ilikuwa nini? Haraka haraka.
Kwa nini? Kama ni familia, kama ni kanisa, tuna sababu ya kujipanga. Mtu aende na heshima. Ingewezekana mvua ingeanza hapa, tungetafutana hapa. Malilo, maadili ya kwanza ni kwamba wakati mtu anapozaa mtoto, ndugu zake na mme siku hizi wanachukua redio kabambi sana, wanaenda ukweni kushika nini? Kushika kuku. Amezaliwa mtoto mmoja, kuku 30. Alafu unafika ukweni na mziki mkubwa mno, nyimbo obe mwana ele etenja. Sasa yule mama anakuja kuimbiwa wake mwana ele etenja, huku anakuja kuchukua kuku. Na mwa malilo, hilo hatutaki, ni uwizi. Akizaliwa mtoto unakuja mtu mmoja, tunaita bebe netunga kasenge, unakuja kuacha pale, kuku itawekwa. Lakini hizi moto watu 30 wanakuja kushika kuku. Kufika kwenye kijiji ni kushikashika tu, ajui ni ya nani, hii ni ya nani. Acheni uwizi wa hivyo, tena tunaukataa sana. Malilo, haya ni maadili kuporomoka. Wazee, ambieni watoto wetu wajue mila na desturi. Malilo. Lingine, tunakuja majumbani kwenda kumsindikiza mama yetu, lakini kumekuwa kasumba fulani. Jeneza inabeba watu wachache sana, wengine wanabaki nyuma huko. Kufika makaburini, haujali hata kuchukua koleo. Kinachosemekana, bila siku Barcelona yofunga magoli sana, Madrid bila na bila. Umefuata Madrid, subiria jioni kwenye mpira. Lakini kama tunakuja kuzika, twende tuzike. Na kama wewe unaona kwamba mimi sibebaki jeneza, baki nyumbani, usiende kule. Malilo, naamini hichi mnanielewa vizuri. Kingine, ulevi. Wanaume na wanawake imekuwa mitungi tupu. Ulevi ni wa nini? Maadili yanaporomoka. Wakati mtu akifa namna hii, na usiku watu wanalewa na wanaolewa kubeba jeneza, iwa fani kupokea, wengine kukatala. Sasa hivi tunaenda wapi kweli? Wakati huu ni wakati wa kumpa maiti heshima. Ndio maana Biblia inasema kwamba mcha Mungu akifa ana thamani mbele ya Mungu. Yaani maiti ya mtumishi wa Mungu ina thamani. Turekebike. Na ndio maana hata magonjwa mengi yanakuja kutokujua ni nini. Nalokwa, nalokwa. Umelogwa na mila. Na ukilogwa na mila hauponi. Malilo. Lingine, tunapokaribia jeneza, sio wewe una kofia yako unaweka kichwani. Unachukua kofia yako ambayo ina banga, bako watenda banga au kepi. Kimila ni marufuku. Na kama unataka ujue heshima ya maiti, tutateremka hapo ufike polisi, afu ndo uangalie kwenye ua, yaani ndani ya upango ya polisi. Kama wako pale watasimama na kuvua nini? Sasa wewe tu hivi hivi na kashapo kako kumaiti. Wewe umelogwa na nani wewe? Hilo lisifanyike. Na hili ninasema kwa kambi mzima. Benyu malilo, malilo longe, nisiwachoshe. Cha mwisho ni kwamba wazee, tufundize watoto wetu nyumbani. Fundisheni watoto wenu nyumbani, kwa sababu watu wengi hawajui Kongo.
Wameshakasirikia nchi. Kwa nini? Haya mengine ni maadili kufanya nini? Kuporomoka. Wakati unapoishi ukimbizini, haujali kuambia mtoto wako kwenu, akiulizwa ajui kwao ni wapi, ni Kongo tu, ni Kongo tu. Hayo sio mazingira mazuri. Tufundishe watoto nyumbani, tufundishe uzalendo wa nyumbani, wajue hapa tuko ugenini. Sasa hivi tumekuwa vitega uchumi, na hili naliongelea, ukitaka kutoka nje ya kambi nenda na kibali. Tumekuwa vitega uchumi. Ukifika Makere unashikwa milioni 1, unafanya nini? Unaondoka. Kwa hiyo tu nitaka niwaase hii ili mjue kinachoendelea mpaka sasa hivi, na kuhusu mila na desturi ni hivyo. Maadili tuyatunze, na wazee hasa zaidi tutunze maadili, kwa sababu turudi nyumbani tuko vizuri. Benyu maliro? Maliro longe. Narudisha microphone kwa the cluster. Asanteni sana.
Benu mibwechi? Mibwechi longe? Ndio. Tumochokanya mwalo wose wachotusibila no usuku ubanda nono mwechi utule na wano uyele echa onu inetu watushika. Ubibyo ya mwisho tushimubela bato bose bali ano nibo mango matoyo machio toto elonge ano amano machi e mboka ya ongya ya olya lumbaka lwenu. Benu mibwechi? Mibwechi longe?
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.